Mwenyekiti wa kamati ya mashindano na mjumbe wa kamati ya utendaji mzee wangu Rogers Gumbo, mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam mzee wangu Huda, mkurugenzi wa wanachama na masoko club ndugu wangu Ibrahim, wazee wa baraza la klabu ya Yanga, viongozi wengine, viongozi wangu wa matawi, ndani itifaki imezingatiwa. Yanga oye! Mimi niwapongeze sana kwa kuandaa tukio, na vile vile niwapongeze kidogo viongozi wangu wa matawi kwa kuweza kumiliki matawi, lakini yana watu mia mia mengi sana. Hapa naona ilitajwa idadi hapa, mkaambiwa sijui matawi 200 na ngapi ndio ambayo yamekidhi vigezo vya kuingia kwenye mkutano mkuu, sio? Mkapigiana makofi. Mimi sijapiga. Watu bado wachache. Haya matawi bado ni madogo ndugu zangu. Kwa mfano kama juzi kati hapa nilikuwa Kigoma, tulienda kucheza na Mashujaa. Fika kule mkoa mzima yetu tuna wanachama 1007. 1007. Maana naamini hata wilaya ya Kinondoni itakuwa imewazidi, sio? Sasa ndugu zangu, idadi ya wanachama bado ni ndogo. Na ndio maana tumeona ubuniwe mfumo mwingine tena kutoka watu 100 mpaka wafike 500. Sababu idadi ni ndogo. Klabu ina uhitaji mkubwa sana wa pesa. Na wanaofaa kuiendesha klabu yao ni sisi wenyewe wanachama. Kwa hiyo hakuna shortcut kwenye uendeshaji wa klabu. Mimi wakati niko nje, na mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo kati ya watu walikuwa wanalalama sana. Kwa nini hivi, kwa nini vile? Lakini bwana, ngoma bwana uingie ndani uicheze, ndio utaona mziki wake ulivyo. Uendeshaji wa klabu ni mgumu mno kutokana na mifumo yetu ya upatikanaji wa fedha. Pato letu la kwanza kabisa kuendesha klabu inatakiwa tuwe sisi wanachama wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu tuendelee kusajili watu wengine wengi zaidi ili idadi yetu izidi kuongezeka. Kwa sababu kwenye hao watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye mkutano mkuu, hayo matawi 200 na kitu, ni almost ukipiga mahesabu kwa wale watu watano watano wanaingia kwenye mkutano, si ndio? Ni kama watu 1500 hivi na kitu. Kwa bado sisi ni wachache. Tuendelee kuongeza idadi. Hapa katikati sisi tulienda Cairo, Egypt. Tulifika pale tulikwenda kukuta hii ambayo mnaambiwa kwamba Ahly wanaongoza kweli kweli, sio utani. Tulifika pale tukakuta wale watu wana categories mbili za wanachama. Moja wako kama 140,000 hivi, alafu kila mwanachama analipa dola 40,000. Dola 40,000 hiyo ni milioni 100 na hela hiyo tunazungumza. Kila mwanachama analipa hiyo. Alafu wana wanachama kama milioni 3-4 hivi, wale wanalipa dola 2,000 mbili. Sasa je, tukija kwenye swala la usajili tunaanza kuminyana nao wale, tutawaweza? Ndio maana wale nafikia tu wanaweza kununua mchezaji dola milioni 2, milioni 3. Wanachukua mchezaji kutoka Borussia Dortmund wanamleta Afrika. Lakini sisi kutokana na idadi kubwa yetu ya mashabiki wa klabu hii tuna uwezo kabisa wa kusogea hata nusu yake na sisi tukafika. Sasa hivi tunaenda kwenye mfumo wa mabadiliko. Na niwaambie tu mfumo wetu unaelekea kuzuri. Tunaanza kukaribia kule tulikokuwa tunakuhitaji. Inatakiwa ni kwamba tuwe na idadi kubwa, ambapo tukiwa na idadi kubwa ya wanachama, ikifikia hatua watu wa valuation wakija, wanakuja kwanza kuangalia mzigo wetu wenyewe tulionao. Tukiwa hata watu milioni 1, ukijumlisha pale nadhani figa unaweza kuipata ambayo itakuwa benki. Alafu cha pili tutakachokuja kuangaliwa ni idadi ya watu wetu. Sasa hata hao wawekezaji wa asilimia 49 watakao kuja, inabidi mtu aje na fungu la kutosha kabisa ili kuweza kutushawishi, si ndio?
Sasa tukiwa wachache, maana yake ni kwamba tunaweza hata valuation ikija kufanyika itatoka ndogo. Sababu mfumo wetu unasema kabisa wenye asilimia 51 ndio wamiliki wa klabu. Ni mfumo mzuri kweli kwetu. Kuna watu klabu yao wameiuza kwa bilioni 20, ambapo sisi bilioni 20 ni bajeti ya msimu. Kwa kama tuna uwezo wa kukusanya pesa, maana yake hata tunaweza tukainunua hiyo klabu na tukaiweka sehemu kule tukaendelea kuimiliki sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu, tuendelee kupambana, tuongeze idadi ya watu kwenye kujiandikisha kuwa wanachama. Gharama za kuendesha timu ni kubwa sana. Vile vile, japo soko lazima akiligusia kidogo, tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Tuna mechi kesho kutwa, pambane sana. Sisi wengine kwenye kupambana huko pembeni pembeni tuendelee kupambana, lakini sisi kama viongozi tunaendelea kuiandaa timu kwenye mazingira mazuri kabisa, na nina uhakika tutapata matokeo mazuri mechi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.